ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. قال عبد الله بن عمر: وكل بدعة ضلالة وإن رآها بعض الناس حسنة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi asbagha alaina ni'amahu dhahiratan wa batina, ambaye ametupa neema za siri na za dhahiri. Neema za siri ni neema ya imani, kwani hakuna yeyote anayejua mwenzake kuwa ni mu'min kihakika isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni siri yake. Na neema ya dhahiri ni neema ya afya na neema ya Uislamu, walhamdulillah. Manake Uislamu uko wazi, bali imani ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayejua peke yake, na takwa na uchaji Mungu. Hakika ni furaha yangu kuhudhuria kwenu katika kikao hichi cha elimu. Jambo ambalo ningekumbusha katika fadhila ya elimu ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja ni kuwa jibwa ni najisi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafadhilisha jibwa lililoelimika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaykum, ni kuwa isipokuwa majibwa ambayo mnawenda nao mkiwafundisha, basi kuleni katika vinavyowashikia vile vijibwa. Jibwa ikikushikia mnyama yeyote hata bila ya kumchinja, akafa kabla ya siku tatu, ukamtafuta ukampata ni maiti, ni halali kula. Na Mtume sallam akakwambia sema bismillah wa kul, sema kwa bismillah na ule. Kwa nini? Kwanza jibwa ni najisi, pili yule mnyama ni maiti. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hurrimat alaikum almaita, ameharamishia maiti. Lakini kwa fadhila ya elimu maiti akawa ni halali, hakuchinjwa, jibwa akawa ni kama tahara najisi. Kwa hiyo chochote ambacho kina elimu, na elimu ina fadhila kubwa, ambapo hata tukiketi mpaka usubuhi hatuwezi kusema yote fadhila katika elimu. Katika maudhui haya ningelipenda kuyazungumzia mambo manne kiufupi, kisha tukazungumzia jambo moja kirefu. Katika mambo manne yanayomwathiri mwanadamu, jambo la kwanza ni kijicho. Jambo la kwanza ni kijicho, al-ain. Na al-ain yatokana na jicho la kawaida, na sababu ya kijicho huwa ni kule kustaajabika ama kufurahikia na kupendezwa na hali fulani. Kwa maana hii ni kuwa mtu aweza kuwa mwema akamsibu mtu na kijicho. Ndio maana katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam mmojawapo alikioga nyuma ya nyumba yake. Manake zamani kulikuwa hakuna mabafu wala vyoo vya kujengewa, mtu hujistiri akaoga. Mara ukawa kuna upepo ukatoa yale mashuka, akaonekana ni mtu ambaye ana mwili mzuri, ana afya nzuri, mara akaanguka. Wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwambia kuwa huyu amepatikana na kijicho. Na masahaba ni watu wema, na hakuna shaka kuwa ni watu wema na Mwenyezi Mungu amewaridhia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita akaambia, tawadheni, jiosheni ili huyu mtu anwe na ajipake na yale maji ili yamtoke.
Kisha Mtume sallam akasema kuwa mtu yeyote akiamrishwa kuwa ajioshe ama tawadhe ili mwenzake apate kunwa, asikatae, kwa sababu hilo si jambo bovu, wala si maana kuwa yule ni mchawi wala ni hasidi, la, bali hii ni katika tiba za kijicho. Kwa hivyo mtu mwema anaweza kuwa na kijicho, mtu mwovu anaweza kuwa na kijicho. Na hasad ndio jambo la pili. Na hasad manake ni kuwa ni macho ya mtu mwovu mwenye roho chafu, na ndio manake hasad hutoka rohoni kwa mwenye roho chafu ikapitia machoni na ikamwathiri yule anayeangaliwa. Kwa hivyo tofauti ya hasad na ain ni kuwa ain yaweza kumpata mtu yote, awe ni mwema ama ni mwovu, itoke kwa mwema ama kwa mwovu, bali hasad haitoki isipokuwa kwa mtu roho chafu. Na kulingana na kuonyesha kuwa kuna hasad na kijicho na athari yake katika Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu lamajnun. Na hakika wa in yakadu, in ina maana wa innahu yakadu ni mukhaffafa min athqila, ni kuwa hakika walikuwa karibu kukubwaga na macho yao makali wakati wakisikia utaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Qur'ani. Kwa maana hii ni kuwa mtu aweza kuwa na roho chafu kama vile Makureish walivyokuwa na roho chafu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa anaweza kumbwaga na ina uwezo wa kumbwaga mtu na kumuua, alhasad. Na ndio maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ajikinge, akamwambia wa min sharri hasidin idha hasad, najikinge kutokana na shari ya hasidi anapohusudu. Ina maana kuwa hasad ina athari, na athari yake huja mpaka ikakutia shari, na katika shari hizi ima huingia katika nafsi ya mtu ama mali yake ama watu wake ama anavyovimiliki, na hata katika dini na katika mwisho wake huenda ukawa mwisho mbaya. Ndio maana yake Mtume SAW sallam akatufundisha dua hii akasema, Allahumma inni astaudiuka nafsi wa ahli wa mali wa waladi. E Mwenyezi Mungu, mimi nakuwekeza nafsi yangu, manake nitie katika hifadhi, naitia nafsi yangu katika hifadhi yako, wa mali na mali yangu, wa waladi, wa ahli wa waladi, na watu wangu na watoto wangu. Allahumma inni astaudiuka dini, hakika Mwenyezi Mungu nakuwekeza dini yangu, wa amanati, na uaminifu wangu, wa khawatima a'mali, na mwisho wa amali zangu. Ina maana kuwa mtu aweza kuwa mwema mwanzo mwanzo na akapatikana hasad, akapatikana sihr, akapatikana na ain, mpaka akatoka katika njia iliyo sawa, na kisha wakaanza kumsema, waona vile alivyokuwa na moto, alivyokuwa akianza, siku hizi yuko wapi? Ni sisi tu tuko naye kawaida. Manake katika hasad ni jambo la pili ambalo huenda likamdhuru mtu katika nafsi, mali, ahli na dini yake. Jambo ambalo ni la tatu ni jambo la sihr. Jambo la tatu ni jambo la sihr. Na sihr maana yake ni uchawi. Katika lugha ya Kiarabu sihr ina maana ya jadhb, kuvutia. Mtu aweze kusema kuwa Madinatu Mombasa madinatun sahira, mji wa Mombasa ni mji wa kuvutia. Kwa hivyo jambo lolote la kuvutia ili kushika mtu asiweze kutoka huwa linaitwa sihr. Katika jambo lingine, asihr ma latufa wa khafiya sababuhu. Katika lugha ya Kiarabu ni kuwa sihr ni chochote kilichofichika na kisijulikane sababu yake, wadakka makhrajuhu, na ikawa haipatikani pa kutokea katika mambo haya. Lakini kisheria, asihru shar'an, sihr na uchawi katika sheria maana yake ni ruqa wa tamaim wa azaim tuathir fil qulub wal ajsad wal amwal. Ni ruqa, ni mazungumzo fulani. Maana yake mtu anaweza kuzungumza jambo fulani akasema, basi nyinyi ndio mashehe bwana, basi nyinyi ndio matajiri bwana, alhamdulillah bwana, naenda kwa yule jamaa bwana, amepanga kitu kadha kadha kadha. Kumbe tayari anasema kwa roho chafu, na akazungumza yale maneno anayozungumza ndio yanaitwa ruqa, ni maneno ya kichawi chawi, wa tamaim na hirizi, wa azaim na anzima, tuathiru fil qulub, huathiri nyoyo za watu. Kwa maana kuwa katika uchawi huenda ukaua, ama katika uchawi huenda ukageuza, kwa sababu kuna mara mbili katika mambo ya kinyoyo. Yani katika nyoyo imma inaitwa atf, sihru atf, kuna uchawi wa kuvutia jambo akawa mtu hanalo kabisa wala hajafikiria kuwa nalo, lakini akafanyia uchawi akawa yuaipenda na yusisitiza, na lakini ikiwa yatamtoka hatakuwa katika mambo hayo. Na jambo la pili inaitwa sarf au sarfa, ni kumwondoa katika jambo fulani. Kwa mfano mtu yataka kusoma, ana bidii, lakini akawa atafungiwa asiweze hata kutaka kwenda, kila kienda yatetemeka, ama roho hana kabisa muhimu na mambo ambayo alikuwa nayo muhimu kabla. Wa fil uqul, na katika akili za mtu huenda akafanyiwa uchawi akageuka akawa hata ni wazimu, wala akili zake zisiwe ziko sawa. Wa fil ajsam, na katika mili akafanyiwa mtu akawa mgonjwa, na mtu mwisho akawa afe. Na katika mali yake, mara mtu akaona mtu yajenga, mara akamtia qalaq wa arak, akawa kila saa pressure, tension, mpaka akaona kwa afadhali nihame, akauza pale mahala, akaenda pengine akafukarika. Hizi ni katika athari za sihr. Katika jambo la nne ambalo insha Allah tutazungumzia kwa urefu ni jambo la mas, kupatikana na jini ama jini kumuingia nani? Mwanadamu. Jambo hili la jini kumuingia mwanadamu ni thabit na ni katika aqida ya ahli sunna wal jamaa, ni kuwa kuna baadhi ya mashetani na majini wanaoweza kuwaingia watu. Kwanza kujua maana ya jini. Jini ina maana ya satr, kusitirika, maana yake haonekani jini. Kwa maana hii ulama wanasema kuwa man qala raaitu aljinna faqad kafar, atakayesema kuwa mimi namuona jini kwa maumbile yake atakuwa ni kafiri. Kwa maana gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa yarakum, akisema kuwa yeye Ibilisi yuwaona nyinyi, wa kabiluhu, na kabila lake na jinsia yake ya majini na mashetani, min haythu la tarawnahum, ilhali nyinyi hamwaoni. Kwa maana hii ni kuwa ukimwona jini, ima utamuona katika sura ya mwanadamu, ima utamuona katika sura ya nyoka, ima utamuona katika sura ya ndege, ima utamuona katika sura ya mnyama yeyote, bali hutomuona katika sura ya asili ya maumbile yake ya kijini. Kwa maana atakayemuona jini kwa sura yake ya kimaumbile ya kijini, ina maana ya kuwa ameshirikiana na jini kwa kiasi fulani mpaka akakufuru. Je, ni sababu gani ya jini kumuingia mwanadamu? Sababu zipi za kijumla? Kuna sababu ya jini hasa kumuingia mtu hasa, na kuna sababu za kijumla ya jini kumuingia mwanadamu. Sababu ya kijumla, kwanza tunapata hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, Katika kujulisha hali ya majini, baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda sehemu katika sehemu za Hujjun ya Makka, ambapo hata sasa kuna sehemu hapo pamejengwa msikiti unaitwa Masjidul Jinn, msikiti mahala palipokutana Mtume sallallahu alaihi wasallam na jini. Katika Suratul Jinn Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujulisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kuwa majini wanamsikiza. Kisha akamletea wahi akisema, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, sema naletewa wahi kuwa wamenisikiza kipote fulani cha majini, wakasema hakika tumesikia Qur'ani ni ajabu. Pili, katika Surat Ahqaf mwisho mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idh sarafna ilayka nafran minal jinni yastami'una alquran, na tulipokuelekezea kipote cha majini waje kusikiza Qur'ani. Ina maana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kwa mara ya kwanza, na mara ya pili alikuwa akijua. Na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu asema, nimehudhuria na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vikao vya majini mara 6. Kwa hivyo kuna vikao ambavyo vilikuwa vya kidawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekezwa katika majini ili kuwalingania katika dini ya Kiislamu. Na katika hiyo siku Mtume sallam khatta liya khattan, Mtume sallam akanichorea sehemu ya kufikia, akaniambia keti hapa mpaka nitakaporudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza na majini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza na majini mpaka mwisho. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu asema kuwa nikaona ashbahan, nikaona maumbile fulani fulani na aswatan ghariba, nikasikia na sauti za maajabu ajabu wakizungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam lugha ambayo sielewi mimi. Nilipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa hawa ikhwanukum minal jinn, hawa ni ndugu zenu katika majini. Walikiniuliza, je, wale chakula kipi? Nikawapa wale nini? Wale makaa na mifupa na fadhalat na makoko, ama koko ambayo imebaki katika makoko ya maembe na mambo mengineyo. Kwa maana hii ni kuwa sababu kubwa ya jini kumuingia mwanadamu ni kupata ule utukufu alionao mwanadamu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad karramna bani adama, hakika tumewatukuza wanadamu, fahamalnahum fil barri wal bahr, tukawabeba juu ya bahari na bara, warazaknahum min at-tayyibat, na tukawapa vyakula vizuri, wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukafadhilisha juu ya viumbe vyote nilivyowaumba fadhila nyingi. Kwa maana hii ni kuwa jini asili yake ni mtwevu, jini asili yake ni wakudharauliwa, ni mdhalilifu, lakini atakapokuingia mwanadamu ataishi mahala pazuri palipo na mwangaza, kwa sababu kawaida jini huishi kwenye mapango na bahari ambazo zinagiza, huishi katika kula vyakula ambavyo sivyo. Lakini akiingia mwanadamu atalala nyumbani kwake mahala pazuri, juu ya firashi yake, atalala karibu na kwenye kuna miangaza, atalala sehemu ambapo ni pazuri, na atakula vyakula vizuri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kuwa ni tayyibat. Pili, katika majini wanaoingia watu, jini la kwanza linajiita aljinniyu al-ashiq, jini ambaye ni jini wa mahaba, ambaye amempenda yule mgonjwa. Na huyu jini huenda akamuingia mtu kwa sababu za kawaida, na sababu za kawaida ni maudhi. Kwa mfano, mwanadamu amemuudhi jini akawa yataka kumlipizia kisasi. Kama kwa mfano mtu akaenda kutupa kumwaga maji, hakusema bismillah, akamwaga maji mara akapagawa. Kama kwa mfano mtu akienda kwenye kivuli akaketi bila ya bismillah, mara akashtukia nini? Jini amemwingia. Kama kwa mfano mtu akienda chooni bila kusema bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, jini akamwingia. Kwa hiyo bismillah ni kinga kubwa zaidi kati ya mtu na jini. Mtume SAW sallam asema kuwa as-satru ma baina a'yunil jinn wal ins bismillah, sitara ambao mwanadamu ataipata kati ya macho ya jini na mwanadamu itakuwa ni kusema bismillah. Mtu akisema bismillah humzuia yule jini asimuone. Ndio baada ya kusema bismillah akiingia chooni ndipo aseme a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith, najikinga na Mwenyezi Mungu kutokana na wale majini ambao ni waovu wa kike na wa kiume. Kwa maana hii utakuwa tayari ushakinga uso wako usije ukaonekana ama uchi wako usionekana yule jini. Pili, ukiingia wale jini hawatoweza kukuona wala hawatoweza kukuudhi. Sasa huyu jini yule ashik huingia kwa sababu za kawaida. Na sababu ya pili ya kuingia ni kuwa hasa kwa sababu ya wanawake wanaoketi ovyo, ama mwanamume anayeketi tuputupu, awe ni nyumbani ama nje ya nyumba, kwa sababu huvutiwa kama vile mwanadamu anavutiwa, na huvutiwa na mili ya watu kwa mfano, na umbile na sura na mengineyo, ambao watu pia huvutiwa, kwa sababu alhawa, matamanio yako katika mwanadamu vile vile yako katika majini. Kwa maana hii ni kuwa mwanamke ambaye hana sitara ama akajiweka ovyo na akajiweka mbele ya vioo na kujipamba, kisha akawa yuko tuputupu, huyu mwanamke lazima atakuja kupatikana nani? Na shetani. Na sana sana, bala semi ni lazima, sana sana hupatikana na shetani. Na sababu ya pili ni sihr. Sababu ya pili ni sihr, ni uchawi. Kwa mfano, kuna hali moja katika hali ambazo nimewahi kwenda kwa mgonjwa mmoja, tukazungumza naye. Mumewe alikuja akatuita tukiwa na Sheikh Naaman, tukaenda naye tukamsomea yule msichana, hakupatikana na yule jini. Nikamweleza kuwa miongoni mwa watu wa kupagawa sana na kuingiwa na majini na mashetani ni wanawake na watoto wadogo. Kwa sababu moja, kwa sababu wao roho zao ni hafifu na huwa ni waoga, hawana ushujaa kama mwanamume. Tulipomsomea tukamsomea, hakuona tatizo lolote wala hatukumuona na alama za kuwa na majini. Tukaja siku ya pili tukasoma, hatukuona lolote. Nikamwambia, je, una mama mzazi? Akasema naam, ambaye sasa atakuwa ni mama mkwe. Ikabidi tumuitishe mamake huyo bibi harusi. Manake alikuwa akiingia nyumbani hana utulivu na kila mara hulia kwa yatakwenda kwa mamake. Alipokuja mama akaketi na mwanawe, tulipomsomea mara mama ndiye akapanda, ikawa ni vurugu. Tukasoma mpaka mwisho, akasema kuwa mimi nilitumwa na mamake via wa huyu mama mkwe. Manake kuwa huyu mama alipoolewa hakutakiwa na yule mamake mume wake. Akaenda kwa mganga akamtumilizia huyu jini, lakini huyu jini hakuingia nyumba moja kwa moja. Akaenda sokoni, wakati ambapo huyu mama alipoenda akinunua nini? Miwa.
Aliponunua miwa, jini akaingia katika mojawapo katika miwa, bila ya bismillah akala. Jini akapata penyenye ya kumuingia huyu mama. Ndio ikawa sababu ya huyu jini kuingia. Sababu kubwa nini? Ni sihir. Alifanywa sihir na huyu bila kinga ya bismillah jini akamwingia. Na jini huyu akawa hafanyi kwa mama bali yafanya kwa watoto. Sasa akawa ana bidii ya kufarikisha. Kwa maana hii huyu ni jini ambaye alikuwa ni ashik, anampenda huyu msichana. Baada ya kuwa alikuja kuvuruga, akaja akapata mwili umepoa, akampenda yule mama na akapenda na watoto wake, na akawageuza wawe ni kama wake zake bila kujijua. Akawa hiyo ndio hali ya kawaida. Kisha pili, kuna alama maalumu za huyu jini. Alama zake za huyu jini, alama ya kwanza ni kuwa atakuwa na ghera sana. Ghera, atakuwa ana wivu sana yule jini mwenyewe. Ni kuwa kwanza atamzuia huyu mke, atajaribu kila aina na kila namna kumzuia huyu msichana asiweze kufanya nini? Kuolewa. Hilo ni jambo la kwanza, ikiwa hajaolewa. Na ikiwa ameolewa, huyu jini atafanya bidii ili amfarikishe yule mume na mkewe. Na huyu jini huenda akawa kwa mume ama huenda akawa kwa mke, lakini sana sana huwa katika wanawake. Jambo la kwanza, huwa ana ghera sio ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusu mashetani katika Suratul Mujadala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, istahwadha alaihim ash-shaytan faansahum dhikra Allah, jini wamewazuga na kuwatawala wakawasahaulisha hata utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kuwa jini anapopenda hajui maana ya kupenda, bali huwa na wivu ambao sio kawaida, bali hutaka kumtawala kama kitu chake cha kawaida, mpaka awe huyu hatofanya jambo lolote ila jambo litakalo yeye jini. Ndio hii inaitwa darajatul istihwadh, ni daraja ya kumtawala na kumsaliti na kumwendesha atakavyo. Alama ya pili katika alama za huyu mwanamke ama msichana awe ama ni mvulana ambaye ameingiwa na yule nini shetani ambaye ni ashiq, ni kuwa utamuona kuwa huyu mtu atakuwa akiwakataa wachumba wote. Kila akichumbiwa, yule ana hivi, yule ana hivi, yule ana hivi, ana udhuru nyingi za kuwakataa waume ikiwa ni msichana. Eza kuja watu kama 10, lakini asiweze kukubali hata mtu mmoja. Katika alama hizi kwa sababu mbili. Na ima huyu mume huenda akaja akapata aibu mbili na ila mbili katika huyu msichana. Ima akamuona katika sura ambayo sio, mara akija akamuona kwa sura ya tumbiri, ama akamuona kwa sura ya simba, ama yule msichana mwenyewe akamuona huyu mchumba kwa sura ya simba. Ama ya pili, yule msichana akaja, yule shetani akaja juu, akaanza mambo ya aibu, akaanza kutukana, akaanza kuwa na hasira, mpaka yule mume mwenyewe afikirie, je, mimi nitaishi na mwanamke mwenye kiburi kama hivi? Mpaka aache nini? Aikate ile fungate yao kama ni ndoa, ama amwache na ili aregee akatae ule uchumba. Katika sababu nyingine na alama nyingine ni al-ihtilam.
Huenda mtu akawa yuaota na kila mara akiota anaota katika ndoto za kijinsia. Aweza kuwa ni msichana akapendwa ni jini, bado ni mdogo, mpaka akija kubalege yuaota, mpaka akaona kuwa hakuna haja ya kuolewa kwa sababu haja zake hukidhi katika usingizi. Na ama akiwa ameoa ama ameolewa, mtu kama huyu huona kila mara, hata baada ya kumwingilia mke wake, hata yule mke baada ya kuingiliwa na mumewe usiku akaota tena, ima kwa sura nyingine ama sura ya mume wake, kuwa yuamuingilia mara ya pili. Kwa hii ni katika alama za jini ambaye ni ashiq. Katika alama ya nne ama ya tano ni ujudu nafas fil bait, hupatikana kuhema, husikia pumzi zatoka nini za kuhema nyumbani, mara ukisikia yani mtu yule mgonjwa mwenyewe husikia kama hivyo. Sasa huyu mgonjwa atashangaa kuna nani hapa, ila hali yuko peke yake. Na saa zingine husikia hatua za matembezi, mara yasikia nini, viatu vya tembea, akienda kuangalia asione mtu yote. Katika alama nyingine ni kathratu naum, mtu hulala sana, kila saa hutaka kulala. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu jini yajua kuwa ikiwa huyu mtu ataenda kulala, kwa mfano ni mwanamke, na sana sana ni wanawake, ikiwa msichana atakulala hawezi kulala na buibui na hijabu na niqabu na kila kitu, lazima atafunua baadhi ya mwili wake, atajiweka katika nguo ambazo zamwachia kidogo ili zisimstiri zaidi, kwa sababu kumuona waziwazi ndio lengo hasa ya yule jini. Sasa humfanya akawa na usingizi mwingi, humwingia kisha humweka akawa na usingizi ili aweze kwenda kulala. Na atakapoenda kulala lazima atatoa baadhi ya nguo, na sababu mojawapo ni wakati akitoa nguo asiombe dua, na dua ya kutoa nguo ni kusema bismillahi alladhi la ilaha illa huwa. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, alladhi la ilaha, ambaye hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki, illa huwa, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu atatoa nguo na dua hii, shetani wala jini hatomuona wala hatomuudhi wala hatomuingia. Lakini ikiwa hatojikinga na kinga kama hizi, huwa anampa shetani wasaa wa kumwingia. Katika alama nyingine, adamu tahadduth ma'a aljinsi al-akhar, akiwa ni msichana hata salamu hata kuzungumza na ndugu zake wa kiume hataki, ama ni mvulana hawezi hata kufanya nini, kumsalimia, hata kuongea, hata kupokea kitu kwa mwanamke. Ni kuwa yamweka awe na ghira na awe ana hofu, popote akimwona jinsi nyingine atakuwa ni mwenye kuhepa. Hizi ni katika alama ya jinniyul ashiq, ni katika alama za jini ambaye amempenda mtu, awe ni mume ama mke. Katika hizi alama kuna katika usingizi, akiwa amelala huwa anaota harusi yake yuwafanyiwa katika msikiti fulani, wamehudhuria watu fulani, msichana wake ni mtu fulani, mambo kama haya, ama mume wake ameolewa na mume fulani. Katika hii ndoto hii huwa ni hatari sana. Hatari yake ni ipi? Ni kuwa huenda jini humchukua ikawa katika alamu ruya waruhia, ikawa katika ulimwengu wa kindoto na ulimwengu wa kimajini, lakini mwanadamu mwenyewe hajui. Ikawa kweli ameolewa na jini, ikawa kweli amefungiwa ndoa na majini, lakini yeye mwenyewe hajitambui. Kisha hapa ndipo akija akaolewa na mume wa mtu, hapa ndio yule jini huleta ghadhab. Kwa sababu gani? Yajua kuwa huyu ni mke wangu, Ama yule jini wa kike ajua kuwa huyu ni mume wangu, kivipi ataoa bila kuniambia? Kivipi ataoa